Nashukuru Mungu kwamba kwa kweli ni shule nzuri. Sasa mimi nikafikiri kwamba kadiri ninavyokuwa napenya penya na kujaribu kuwaelekeza, nikafikiri labda wengine wanaweza wakachukia. Lakini shukuru Mungu kwamba wakaona labda miongoni mwa watu walioko ambao wanafunzi wao wako pale, yamkini huyu mama akaweza akatusemea vizuri kwenye ukaguzi ulioko hapa mbele yetu. Kwa hivyo nikamshukuru Mungu, mambo yalienda vizuri. Walivyokaguliwa watoto, kile nilichosema mahali pale ikawa ni kitu kile kile kimoja. Niliporudi nikashangaa, sijui kama wakuu walikuwa wananisikiliza huko nyuma, sikuelewa. Lakini narudi wananiingiza ofisini, mama, tunashukuru sana, tunashukuru.
Mimi nikawa najikuta tu nimepatana na mimi sadaka yangu imenibariki kwa namna yangu nyingine. Sasa hii sadaka imenibariki baada ya kwenda kukutana na watu ambao sasa sijajua ndo baraka au ndo natakiwa niingie kwenye baraka zaidi. Ilikuwa ni siku tatu, yes, Ijumaa ilikuwa. Nilikuwa nimetoka hapa nimeelekea Amana hospitali. Kutana na watu kule, tukawa tumeenda kutoa huduma yangu ya kumsaidia mgonjwa ambaye nilikuwa kule, ndugu yetu. Nikiwa niko kule nikakutana na marafiki, nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri kama kawaida na maombi juu tukaendelea kufanya. Namshukuru Mungu, wale watu wengi wamekuwa ni watu ambao wanafuatilia fuatilia zaidi kwamba tunataka tuendelee wapi. Kwa kiwango changu cha imani ambacho nilikuwa nacho, naona Mungu anazidi kunitumia kunikutanisha na watu na kuwaombea zaidi. Wakati nikiwa niko kule tumeunganisha marafiki, tumepata marafiki wapya. Ni Jumamosi saa 4 usiku, mama nilikuwa niko bado huku chini. Nikapigiwa simu tu na kaka mmoja alikuwa kwa wili na dada mmoja ambao nilikutana nao siku ile pale Amana. Waliniomba jambo ambalo mimi kwangu nilikuwa natamani muda mrefu sana. Hata kuna siku tulikuwa tumeenda kushuti nyimbo ya Angel Poster, tukafika katika lile jengo la Red Cross, nikawa naliangalia nikasema, hivi mtu ukitaka kusaidia watu wapate damu unafanyaje? Maana sijawahi kutoa damu, mimi muoga wa sindano. Kwa hiyo kupitia ile pale yule dada akawa anajaribu kuniongelea mimi na kampuni yangu, mimi na watu wanaonizunguka, akawa anajaribu kunipa faida za kwamba sisi tukisaidia watu damu tunafanyaje, faida zake ni zipi. Mimi nikasema hii ni Mungu ametaka, maana nilikuwa nataka muda mrefu sana, ni Mungu ndiye atakuwa ametaka. Kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana kwamba niandae mpango mzuri ambao nitawatangazia watu watakaofika hapo, watakayefika hapo Salasala, niandae sehemu yoyote yenye moja ya mabango ya AJ Plus na Gospel Vibe pamoja na mabango yao wao, tutashirikiana kwa printi, watakuja na mavitu yao yote, tuandae tangazo, watu watakayekubali kujitolea damu, ila mimi na wao ndio tutakao kuwa tumeandaa. Lakini ukifuatilia hapo hata mimi sijatoa, ni wao kila kitu, ila tu wanataka mimi niende nao karibu, nitumike mimi pamoja na watu wanaonizunguka, niwatumie kwa ajili ya kuweza kuchangia damu kwa kujitolea, yaani kwa sababu kuna wagonjwa wengi wako kule wana uhitaji mkubwa wa damu. Sasa kupitia progress mimi nikawa sijaelewa vizuri. Nashukuru Mungu hata asubuhi ya leo tena amenipigia akawa ananielekeza vizuri kabisa. Amenipa faida nyingi sana ambazo na wewe ukichangia mtu wako au watu wangu wa madhabahu hii wanakuwa hawawezi kupata shida tena wanapokuwa wanahitaji damu kwa haraka, kwa sababu sisi ni mmoja wa watu ambao tumechangia kwa hiari bila kuwa na shida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuona kama nilipata kibali, maana sema ni baraka kuunganishwa na wale watu. Wakati naongea nao na mimi nikachomekea kwangu, jamani, na mimi na kampuni ya usafi, maana hamtaki usafi. Nashukuru Mungu akaniambia sasa hii ndio hatua ya kwanza ya kuanzia, kwa sababu utakuwepo wewe, utakuwa wewe ndio umeanzisha hii progress. Baada ya hapo tutamuomba mkurugenzi, waziri wa naibu waziri, sijui waziri wa huyu Dorothy Gwajima atakuwepo siku hiyo, kwa kupitia wao watamuita, kwa sababu ni swala la kimaendeleo ya kijamii, watamuita. Na maana atakapokuwa ametoa ile kama ni zawadi au certificate itatoa pale, itakuwa ni mlango mmojawapo wa sisi kuweka ukaribu zaidi na Amana, na hata zinapotokea fursa kama kampuni au taasisi yetu inaweza kupata nafasi zaidi karibu kwa wao. Kwa hiyo mimi nimemuona Mungu anataka kwenda kuniketisha na wakuu. Kwenye ulimwengu wa roho tayari nimeshakaa.
Amen.
Matokeo yake nasubiria tu kwenye ulimwengu wa mwili, na ndo haya yanatokea. Haleluya.
Amen.
Wakati siku ile mchungaji anatuita hapa, anatuambia kuhusu swala la laki mbili mbili, asiyeweza anyanyue mkono juu. Mimi mkono wangu nilikuwa nataka kunyanyua, lakini nilikuwa nafanya fanya hivi. Yaani naona hata kunyanyua siwezi. Yaani nataka nikatae, lakini naona mkono unakataa kataa. Nikasema basi kuna sababu. Nashukuru Mungu haikuwa ngumu. Lakini mpaka siku kinaenda kununuliwa nilikuwa hata sielewi nafanyaje. Lakini dakika 30 zilizopita baada ya watu wameshafika Kariakoo, nikapata majibu sasa. Kumbe nitakuwa nifanye hivi. Kwa hiyo nikaja nikaamini kumbe Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia, na anatengeneza watu pasipokuwa na sehemu yoyote, lakini Mungu anakutengenezea watu. Na ninaamini kabisa ni mpango wa Mungu mimi kufika Amana, maana sijawahi kufika, hata nisingekuwa na sababu ya kufika. Ilikuwa ni mpango wa Mungu ili na mimi niweze kunyanyuka na kufika hapa.
Kutoka hapa nilipo kusonga mbele. Ninaamini
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unstoppable.
Spirit.
Nisingependa kujitambulisha sana, ila kwa waliokuwepo Jumapili iliyopita nafikiri mnanijua. Sikuwepo mwenyewe kama nilivyojitambulisha, nilikuwa na mama yangu mzazi. Pengine ningependa kuleta mbele ya madhabahu haya mahitaji tofauti na ushuhuda. Jumapili iliyopita alishiriki pamoja na sisi ibada. Nafikiri kitu kama Jumanne hivi mama akaenda Arusha. Alipofika Arusha, nakumbuka ni kama Jumatano, akanitafuta saa 10 mchana hivi, akaniambia hebu nisaidie kunitumia namba za NIDA. Nikamwambia kwa sasa simu yangu kubwa sina, nilikopo nazo za kwake. Jioni ilipofika nikapewa taarifa na kaka yangu mimi ambazo hazikuwa rasmi. Akaniambia umepewa taarifa? Nikamwambia hapana. Akaniambia mama anaumwa na sasa hivi anaelekea hospitali. Nikamwambia sijui, ngoja nimpigie. Nikampigia kwenye simu yake, hakuwa anapatikana kwa muda huo. Nikasema nini shida? Nikampigia mdogo wangu ambaye yupo karibu na nyumbani. Nikamwambia mama yupo? Akaniambia hayupo, ametoka na mamangu mdogo ampeleka hospitali. Nikamwambia kwa nini? Hakuniambia kwa muda huo. Kwa kweli nilishtuka. Nikasema basi ngoja nisubiri mpaka kesho then nitamtafuta. Nikampigia kesho yake muda wa mchana hivi. Pigia kama mara kwanza hajapokea, mara pili hajapokea, mara tatu. Nikasema ngoja nimtafute tena ule mdogo wangu nimwambie, kwa sababu yuko mazingira ya nyumbani, ampelekee simu niongee naye. Akaniambia yupo na wageni chumbani kwake. Kama bahati tu nikapiga mara nyingine, mara akapokea. Nikamwambia vipi, safi, mzima mzima, unaendeleaje? Akaniambia mi mzima. Yaani kama alitaka kunificha na wakati tayari nilishaambiwa. Nikamwambia nini shida? Akaniambia ni kuna hali ambayo ilimkuta toka ule muda ambao niliwasiliana naye hiyo saa 10. Ananiambia alipitia sehemu moja panaitwa Kilombero. Alikuwa amekaa kwenye hoteli kama anakula hivi. Sasa wakati anakula akawa anaona yani kwenye ile sahani aliyokuwa anatumia yani alikuwa anakula ugali. Kwenye sahani akawa anaona kama kichwa cha mtu kimekaa hapo mezani na damu, yani kuna damu damu. Akakemea hiyo roho akasema ngoja basi niondoke nielekee maeneo ya sehemu moja anapaita Sido. Akatoka hapo akaelekea Sido. Kutoka Sido akasema ngoja nishuke nyumbani. Ile kushuka nyumbani akaona kama kuna beseni kubwa tu lina, yani liko pembeni yake limejaa kama utumbo utumbo hivi. Alafu kuna nafsi kama inamwambia usile, usile. Akawa anatembea akafika nyumbani akasema ngoja basi niingie ndani chumbani nipumzike, ili hali yani hata kama ni uchovu au nini nisinzie kabisa, niachane na hii hali. Akaingia chumbani, ile amefika tu kitandani hivi kuangalia pembeni analiona lile beseni liko pale vile, alafu kina kama mautumbo utumbo, alafu kuna sauti inamjia inamwambia usile, usile. Na hiyo sauti ni ya bibi yangu ambaye alifariki miaka mingi sana kipindi nikiwa mdogo. Ikawa inamwambia usile, usile. Sasa wakati amesinzia nafikiri ni kama alizimia, akawa anatoa mapovu mdomoni, akawaishwa hospitali. Kupelekwa hospitali hivyo, wamefika hospitali pale madaktari wakawa wamemwandikia achomwe sindano. Amefika pale akasikia kuna sauti ya huyo huyo bibi imemjia inamwambia usichomwe sindano, nenda nyumbani, usichomwe sindano, nenda nyumbani. Akawaambia jamani, bibi yangu ameniambia msinichome sindano, mimi niende nyumbani. Wakamsikiliza hivyo wakampeleka nyumbani, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, pengine ni maombi ya Jerusalem yamesaidia sana. Mpaka sasa hivi ni mzima na anategemea Juma, nafikiri tarehe 12 amesema atakuja.
Baba, wakati fulani nikiwa nimesafiri, nilikuta nyumbani hali ambayo haikuwa ya kawaida. Kulikuwa na mambo ambayo yanaendelea ambayo yalikuwa ni ya tofauti. Lakini nilipomtumia mchungaji yale maombi, ilikuwa ni siku ya Jumatano, akaniombea na baada ya hapo mambo yakakaa sawa. Kulikuwa na jirani yetu mmoja alikuwa ni mkorofi, yani msumbufu mno, yani tangu mwaka 2016 anagombea hatua moja ya mguu. Yani ni nyumba zimeshakamilika kila kitu, lakini hatua moja ya mguu imekuwa ni kila itwapo leo ni ugomvi. Yani anaweza akaamka akavunja vunja tu bikoni akachimba akaitoa kabisa hapo, kisa tu hiyo hatua moja ya mguu. Yani akihitaji kutoka kwake ipigwe hatua moja kuja kwenye ukuta wetu ambapo ndo mwisho wa mpaka. Lakini baada ya maombi na Mungu nafikiri alimfunga mdomo. Yani mpaka sasa hivi hali ni shwari nyumbani. Na pia kulikuwa na kibaraza ambacho kinaangalia upande wake, kilikuwa kinahitaji tofali kama 50 kwa ajili ya kukikamilisha na mfuko mmoja wa simenti. Lakini kupitia madhabahu hii hapa Mungu ameniwezesha, nimemtumia hela kwa ajili ya tofali na ameniambia Jumatatu ya kesho atafuatilia fundi waanze kurekebisha pale. Asante.
Amen. Mwingine mwenye ushuhuda tusimwache nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi cha kwanza kipekee ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima na nguvu ambazo amenipa. Leo asubuhi nimeamka nikakimbilia kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pia kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ibada. Nimemaliza maombi, natoka ili nichukue ufagio kwa ajili ya kufagia, nikakutana na popo amening'inia pembeni ya huu mti hapa. Yaani ametoka kule akatembea akapanda kwenye huu mti, akashindwa kupanda juu, ikabidi aning'inie. Nikasema sasa hawa ndio wanaodhoofishaga ibada. Nikachukua tu fimbo, nimemgonga tu mmoja, akafia pale pale. Alafu kichwa ni kama kichwa cha mbwa, kichwa kikubwa kabisa kama cha mbwa na macho makubwa. Sijawahi kumuona popo wa namna hiyo kabisa, mpaka nilishangaa. Nikasema ngoja niiache hapo, baba akija nimuonyeshe. Nimesema ngoja nitoe nje, maana watu wanaweza wakaiona wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo jambo, kwa sababu ingekuwa sio neema ya Mungu tusingeiona, na hata baadhi ya watu wasingeweza kufika madhabahuni kwa sababu ya kifungo cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kiukweli ninamshukuru Mungu kwa hilo. Mungu amefanya kwa ajili ya kazi yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu. Jumatatu nilipanda basi kutoka Arusha na kuja huku. Sasa akawa amenitafuta Isaac. Sasa Isaac mimi nilimuonaga tu kwenye picha, nilikuwa simfahamu yani ile reality kabisa. Akanitafuta akaniambia, vipi hizi namba nimepewa? Nikamwambia, nani kakupatia namba zangu? Akaniambia kuna mtu amenipatia namba, akaniambia kuna kitu fulani unakijua, alafu tunataka utufundishe. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa mimi sio mwenyeji huku, nikawa nimekuja nikashuka Shekilango. Niliposhuka Shekilango pale nikamtafuta, nikamwambia nimeshuka Shekilango hapa, sijui niende wapi, kwa sababu watu walikuwa wanashuka wanachukua mizigo, mimi nimebakia nimesimama na begi tu. Lakini namshukuru Mungu, nilikuja nikachukuliwa, nikafika nikapokelewa, nikala. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, kwanza nimefika nikapokelewa, nimepokelewa vizuri kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na sijawahi kulala njaa, sijakosa pa kulala, sijakosa maji. Namshukuru Mungu kabisa kwa kuendelea kunitunza. Mahali ambapo pamepungua Mungu akapajazilishe.
Nimewapata marafiki. Yaani sasa hivi mtu akija akanikuta nimekaa na familia hivi anaweza akasema mimi ni mwenyeji sana, nimekaa kama miaka miwili, lakini nina kama wiki moja sasa. Namshukuru Mungu na Mungu aendelee kupajazilisha pale ambapo pamepungua. Amina.
Amen. Asante kwa shuhuda. Nadhani kwa baadhi ya shuhuda kuna wa mwisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami pia namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mengi aliyonitendea katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa ni wiki hii ilipoanza, mtumishi Zakayo akanifuata akaniambia, dada, naona kuna roho ambayo inanyemelea watoto wako, sana sana Annabel. Inakuja usiku inamchukua, wewe unaweza ukafikiri mtoto amelala, kumbe ametekwa. Na kuna miti ambayo iko huku nyuma, ni kama huyo mtu anamchukua anampeleka sehemu ya giza, anakaa naye huko, alafu asubuhi anarudishwa. Siku ya pili tena mchungaji akaniambia kitu hicho hicho, mama akaja akanieleza. Tukaanza kufanya maombi, tukamlilia Mungu kuhusu watoto wetu, Mungu aendelee kuwakomboa na maadui wanaowateka wasiweze kufanya hivyo. Na mtumishi Zakayo pia akaniambia kwamba ikitokea kitu kama hicho, inawezekana maadui wanaiba nyota ya watoto. Na kama mnakumbuka vizuri, tulishuhudia kuna siku hapa kwamba Annabel alikuwa ni mzito sana. Yaani shuleni alikuwa yani kama anakuwa mzito sana, haelewi vizuri, hataki kusoma, kuna saa hataki kuandika. Kwa hiyo nikajua hiyo ni mashambulizi. Lakini baada ya maombi akaanza kufanya vizuri tena, akaongoza darasa lake lote. Kwa hiyo baada ya hapo ndo vita sasa ikaanza kuinuka. Na nilipoambiwa kwamba ni adui anataka kuteka nyota yake, nikakumbuka kabisa kwamba hapa tuko katika vita. Kwa hiyo shetani ameona kwamba tumemshinda, sasa anatafuta tena namna ya kumchukua. Lakini tukaungana pamoja na mtumishi Salome usiku pamoja na baba na familia nzima, tukao tunaomba Mungu, tunaomba Mungu. Mchungaji pia akaniambia wiki hii kwamba ataingia kwenye maombi mazito kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu walionekana ni watoto wanne. Aliyejulikana ni Annabel, lakini kuna wengine watatu hatujui ni kina nani. Wazazi tulioko hapa tuendelee kuombea watoto sana, maana adui halali. Adui anatutafuta usiku na mchana, anaangalia asipompata baba atamtafuta mama, akimkosa mama ataenda kwa watoto, akikosa watoto ataharibu hata gari lako, akikosa gari ataharibu hata kazi yako. Lakini kwa jina la Yesu, kwa maombi tunayoendelea nayo mahali hapa, naamini ya kwamba adui ameshindwa na watoto wetu watakuwa salama na familia zetu zote kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu.
Amen. Hallelujah. Basi kwa nafasi hii naona tumetembelewa na wageni, pamoja na kwamba tulishawapa nafasi ya kutusalimia, japo kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, tunakupa nafasi utusalimie.
Namshukuru Mungu aliyetupa kibali siku ya leo kuwepo. Tumechelewa lakini ni mvua tu, ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko mwenyewe, tumekuja na familia yetu, naomba wasimame watusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na amani.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Grace Simon. Babangu yule pale mbele. Pastor Simon.
Amen.
Namshukuru Mungu nimekuja hapa Dar kimasomo, nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam campus ya Duse. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Agape na wapenda.
Amen.
Kwa jina naitwa Enoch Samson Moen. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alisa Samson Molen, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Msifu Yesu kwa viungo vyako, iachie mbele za Baba.
Akili zako ziko juu, uwezo wako ni mkuu, uinuliwe Mungu wangu.
Mwinue Yehova, mwinue Mungu wako.
Wewe utupaye chakula wakati wa njaa, uinuliwe peke yako.
Msifu. Yeye amekubariki, amekuinua, amekupa watoto, amekupa hela, amekupa na afya. Mwinue Mungu wa majeshi.
Katika mlima wako nilisifu jina lako, mahali hapa jina lako lipo, mahali hapa nguvu zako zipo, uinuliwe e Mungu
Yesu, tukufu kwa viungo vyako.
Ewe sifa,
Upewe sifa Yehova, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu.
Wewe ni
Yarabashakatarabo.
wewe ni
Takatifu ni Mungu wa majeshi. Ongeza makofi mbele za Baba.
Takatifu.
Karibu rafiki yangu.
Asifiwe. Kwa jina naitwa Joseph Festo. Naenda kutaja mstari wa Mungu. Isaya 51 mstari wa 12, nao unasema, mimi ndiye niwafarijiaye, wewe u nani hata ukamwogopa mwanadamu atakayekufa na mwanadamu atakayefanya kuwa kama majani?
Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Justin Mlima. Naenda kutaja mstari Ayubu 42 mstari wa 2, nao unasema,
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
najua waweza kufanya mambo yote, makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Treasure Isaac Laizer, naenda kutaja mstari Zaburi 71 mstari wa kwanza, nao nasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Mpe Yesu makofi. Hata kwa kizungu, we are here to listen to you, my little daughter, my little grandma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Annabel Eric Michael. Naenda kutaja mstari wa moyo kwa Kiingereza. Psalms 125, it says, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, but endure forever.
Amtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, nao utatikisika milele hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Kilalo. Mstari wa moyo unatoka Waebrania 12 mstari wa 14, nao anasema, tafuteni kwa bidii na kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Deodatus Dona. Ndio kutaja mstari Yohana 14 mstari wa 7, nao unasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Shangilia jamani kwa nguvu, yaani msikope makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kutaja mstari Zaburi 27 mstari wa 4, nao unasema, neno moja nimetaka kwa Bwana, ndio nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na nitazame uzuri wa Bwana, nitafakari hekaluni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ryan Justin, Salimu katika jina la Yesu. Naenda kutaja mstari wa moyo Waefeso 3 mstari wa 20, nao unasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kuuliza maswali. Kanisa.
Kaa tayari.
Mfalme Nebukadneza anazungumziwa katika kitabu gani?
Haya, Mfalme Nebukadneza anazungumziwa katika kitabu gani ndani ya Biblia? Kanisa mmeulizwa na watoto.
Naomba majibu.
Anaomba majibu. Wewe ndio utamchagua nani atajibu? Mwalimu mkuu.
Mama pale. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa majibu ya wazazi.
Kanisa, nitaenda kuuliza swali la pili. Mfalme Nebukadneza aliwatupa vijana watatu kwenye tanuru la moto. Waliitwa nani na nani? Naombeni majibu.
Kanisa, inua mkono jamani, watoto wana challenge kutoka Biblia. Haya, mwenye mic changamka, changamka. Mpe baba ajibu swali la mjukuu.
Naomba kuuliza kanisa maswali. Nuhu alikuwa na watoto wangapi?
Nuhu alikuwa na watoto wangapi? Inua mkono wako juu.
Alikuwa na mabinti wawili.
Asante kujaribu.
Amejaribu au amejibu? Amejaribu lakini hajajibu. Hajajibu. Kama hajajibu natikisa kichwa hivi unasema umejaribu lakini.
Karibu dada.
Nuhu jamani alikuwa na watoto wangapi?
Nuhu alikuwa na watoto watatu.
Wa kwanza.
Wa kwanza alikuwa ni Shem, Ham na Jafet.
Na wazazi ni powerful. Na watoto ni moto. Hebu sema watoto wa Yerusalemu ni moto.
Naenda kuuliza swali la pili. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anaitwa nani?
Mwandishi wa kitabu cha Waebrania kanisa, wazazi, baba na mama, alikuwa nani? Kama msomi Biblia leo watoto, ujue kuna jeshi linalokuja unstoppable.
Karibu
Nataka kelele unstoppable.
majibu kutoka kwenu kanisa.
Chap chap kanisa, tunataka kwenda kwenye ibada, tunaendelea na ibada. Leo utaenda kununua Biblia kama hauna na kuanza kusoma. Jumapili ijayo ni fire.
Najaribu. Yohana Mtakatifu.
Amejaribu.
Mwingine, karibu kanisa kwa majibu.
Jamani, kitabu cha Waebrania watoto wanawauliza ni wazazi, baba na mama, nani kaandika?
Mchungaji, tupe jibu.
Msiniangalie mchungaji, sijibu. Mimi ni mtoto leo, si unaona nasimama na watoto? Natotolewa.
Majibu kutoka kwenu kanisa.
Majibu kwa baba na mama jamani. Kitabu cha Waebrania nani kaandika?
Petro.
Bado.
Watoto hamjawapa majibu, watoto wanataka majibu.
Paulo.
Kanisa. Haya, tutaruhusu watoto watoe majibu.
Lakini bila zawadi usikubali. Kanisa lazima mwape watoto zawadi wakiwapatia ninyi majibu. Hebu sema shie. Watoto wadogo wanajua Biblia lakini wazazi hawajui. Hii ni ya kushangaza kabisa. Msikubali kuwapa majibu bila zawadi. Ainuke mzazi alete zawadi ndio muwape majibu. Haya, mjibu la mwisho, wape mtu wa mwisho. Asipotaka zawadi waweke hapa. Waangalie kama kuna mtu anayetaka kujaribu hapa. Ya kufanya katika huduma hii ya Yerusalemu. Pe Yesu makofi kwa sababu hiyo. Na ni mjumbe pia wa habari njema ya ufalme wa Mungu.
Yuko maeneo ya Laroi. Nimefurahi sana. Aliponipigia tu simu nikamwambia karibu mara elfu elfu. Haleluya. Kwa siku ya leo atasimama kutusalimia na kusema machache kwa ajili yenu na kwa ajili pia ya huduma yake na kuwakaribisha pia Laroi kama atapenda tuende tuwashe, maana najua tunajua kuwasha mwenzangu. Na si unajua tumeshanoa mikuki, Si tumeshanoa mishale, Tunajua viatu tumeshatia miguuni, Bado tu filimbi ya Kristo aseme sasa anzeni kushambulia.
Amen. Amen. Amen.
Wataona bendera ikipepea katika ulimwengu wa Laroi, kuwavuta wote kwa Yesu na kuwabariki watu wa Laroi. Haleluya. Na pia huyu ni tunda la Laroi. Kwa hiyo tuna wajumbe wawili wa maana sana kutoka Laroi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Kwa hiyo ni heshima yangu kabisa kumleta mbele yenu awasalimie na aseme machache mbele. Mpe Yesu makofi wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Karibu sana mchungaji. Karibu, Mungu akubariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Mchungaji Simon Misiyeki Mole. Nimetokea kijiji cha Laroi, wilaya ya Arumeru. Bwana Yesu asifiwe. Ni karibu na JKT Oljoro. Na mchungaji ni zaidi ya rafiki, ni ndugu. Tumeanza pamoja kwenye imani, tukaanza pamoja kwenye huduma, na tumekuwa ni watu wa karibu sana. Wamenitia moyo kwenye huduma yangu, na mimi nimewatia moyo. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja kumuona huku Dar es Salaam na akifanya kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetoka Arusha siku ya Alhamisi, tumekuja na binti yangu ambaye amepangiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndiye anakuja kuanza mwaka wa kwanza. Tumekuja naye toka Alhamisi na tumepokelewa na familia ya kaka yake na mzee wa kanisa. Mke wa kaka yake na mzee wa kanisa ni binti yangu pia. Kwa hiyo tumefika kwao, tumetunzwa kwao, lakini jana nikaenda kwenye familia nyingine muhimu sana katika maisha yangu na kwenye huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba amekuwa msaada kwangu tangu tulipokuja na binti amefanikiwa. Kwa hiyo naweza kurudi Arusha kuanzia kesho au kesho kutwa. Lakini pia Isaac ni mtu wa muhimu sana kwangu. Isaac wakati naanza huduma Laroi, yeye alikuwa ndio mdogo kuzaliwa, lakini mama yake na baba yake ndio walionipokea, nilikuwa nalala kwao. Na mama yake Isaac, yeye ndiye amekuwa mama yangu wakati naoa. Sababu nilikuwa nimefukuzwa nyumbani, lakini mama yake ndiye amechukua ile mahari ambayo huwa mama anapeleka, yeye akasimama kama mama. Kwa hiyo yeye ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kuja kumuona. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kuja Dar es Salaam, lakini nimekutana na watu wa muhimu sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki. Ninawachia andiko la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 6, mstari wa 6 na hasa kile kipengele cha B, lakini kile kipengele kinachosema kwamba wale watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoachia kanisa kwamba wajibu wenu kama kanisa ni kuupindua ulimwengu uje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali mtakapokanyaga watu waseme kwamba wale watu walioupindua ulimwengu kumbe wamefika na huku kwetu. Wachawi waseme wale watu walioupindua ulimwengu wamefika na kwetu. Hiyo ndio kazi yenu, hiyo ndio wajibu wenu kama kanisa. Mungu awabariki. Nitawakumbuka kuwaombea. Na mke wangu asubuhi ya leo ameniambia niwasalimie kanisa. Karibuni Laroi. Mungu awabariki sana. Asante sana mchungaji.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nikianza kurudisha nyuma akili zangu wakati tunaanza injili tukiwa wadogo wadogo. I say ilikuwa moto.
Yaani tulikuwa tunatumbukia kwenye mito, alafu unasikiliza yale maji yakitiririka kwenye mto, la la la, alafu unaanza kunena kwa lugha kama yale maji yanavyotiririka. Yaani kila mtu anaenda chini ya jiwe lake, maana si mvua imenyesha, huwezi kukunja magoti kwenye tope, unakunja juu ya jiwe. Na tuna ndugu mwingine yuko kule Arusha, juzi alikuwa ananitafuta, anaitwa John. Hey. Unafikiri unamkumbuka? Tulikuwa kama vichaa, tukisikia boma ile ambayo ni wabaya wanaua watu hawataki wahubiriwe, ndio sisi tunaenda. Alafu tunaambia kata shingo. Yaani tulikuwa wasumbufu mpaka ilikuwa kero kwa mchungaji wetu. Ilikuwa kero, maana ni kesi analetewa, wazuie wa vijana wako tusiwaue. Lakini tukashukuru Mungu alikuwa anaokoka kama hawana akili timamu. Mwambie jirani yako, pindua ulimwengu.
Pindua ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Basi kabla ya kuenda kwa watoto, tuna mtumishi wa Mungu, tuna mwanangu, tuna watoto wa Mungu. Baada ya kuwapokea na kukaa naye, niliona ana kitu moyoni. Baada ya hapo namwandaa kwa ajili ya huduma kubwa iliyoko mbele. Na baada ya hapo akanishirikisha juu ya rafiki yake. Na rafiki yake alikuwa mbali kidogo, hatimaye akaniunganisha na simu. Nikifupisha tu hiyo story, nikaongea na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye moyoni mwangu niliona pia ana kitu moyoni mwake. Hatimaye nikawashauri ya kwamba badala ya kwenda mji mwingine wowote, ni vizuri kuja mji wa Dar es Salaam. Amen.
Amen.
Na si pengine hapa hapa Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu akianza kuandaa kitu anajua malengo. Mwambie jirani yako, Mungu akiandaa kitu anajua malengo.
Mungu akiandaa kitu anajua malengo.
Kwa hiyo hatimaye nikaona sura ya rafiki yake. Mtumishi huyu wa Mungu anaitwa Zakayo. Rafiki huyu wa kwake anaitwa Salome.
Yes, sir.
Unaweza Yesu makofi.
Amen. Amen.
Na taratibu zetu kama watu wa Mungu, kitu cha kwanza ni kuwaona vijana wao wenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimewaona, nimethibitisha pia moyoni, japo hatuwekagi 100% juu ya vijana, maana mwanadamu ni mnafiki. Nje anaweza akavalishwa kondoo, vazi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo asilimia niliyowapa ni hii asilimia ambayo ninawapa hapa kanisani.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo asilimia nimeona ni vizuri niwasimamishe mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Na kwa taratibu ya kanisa letu, wakishapendana vijana, wakishaenda kwa mchungaji, mchungaji anawaleta mbele ya kanisa. Na hii ni kwa sababu hii ya kwamba Zakayo ni mtumishi huko hapa, ameshamuona mmoja, na Biblia anakutaka umuone wangapi? Kanisa wangapi?
Moja
Na yeye pia aonekane na nani?
na moja.
Kanisa sijasikia.
Moja.
Kwa hiyo wakishaonana hao watu wawili, kila mtu amemwona mwenzake, lazima tuwasimamishe hapa ili macho ya watu wengine kuanzia wa pili, wa tatu, wa nne na watano wasiwaone tena, mpaka watakaposema wenyewe basi nenda kaonekane na wengine, ndio tuwarudishe tena hapa. La, wanaenda kuungana kwa mwili mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo nitawasimamisha kwa msimamo wa kwanza, si wa kuvalishwa pete, si wa chochote, lakini wa maombi ya mtumishi wa Mungu na kanisa, kuwatakia heri kwa urafiki wao walioanza leo. Maana sisi kanisa tunajua wameanza lini jamani? Sisi kanisa tunajua wameanza lini. Kwa hiyo kadri watakavyoenda mbele, wanaenda na jicho la kanisa na mkono wa kanisa na maombi ya kanisa mpaka watakapoingia chumbani.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Huo ndio utamu wa Yerusalemu. Mwambie jirani yako, huo ndio utamu wa Yerusalemu.
Huo ndio utamu wa Yerusalemu.
Lakini wa Yerusalemu hawashindwagi, maana tuna slogan, usinipunguzie mwendo.
Amen. Amen.
Maana ukianza mwendo ni kama mshale mkononi mwa shujaa, hata utakapotimiza malengo yako.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutawasimamisha hapa kwa ajili ya maombi na kuwatakia heri katika mwendo wao mzuri, mwendo mtakatifu, mwendo wa baraka, mwendo wa kumcha Mungu, mwendo wa utumishi na mwendo wa kuelekea kwenye maisha yao ya pamoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na maombi yetu wanapoanza vijana, tunaamini sisi kama kanisa ya kwamba watamaliza vizuri.
Ndio.
Na lini sisi hatujui, lakini Yesu tuliye naye Anajua ni lini watamaliza hiyo safari ambayo leo wanaanza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanaobarikiwa kwa ajili ya tangazo hilo? Wangapi wako tayari kuwaunga mkono? Wangapi wako tayari kuwaombea? Wangapi wako tayari kuwachangia? Wangapi wako tayari kwenda kwa kina Salome?
Amen.
Kwenda kubariki nyumba ya Zakayo?
Amen.
Yesu makofi ya nguvu.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Mpe Yesu makofi wazi kabla sijawasimamisha.
Unayotenda kwangu ni mengi, shuhuda.
Wameamua waoane. Hebu sema waoane.
Waoane.
Kwa ndoa hii takatifu tuna hatua kuu mbili. Sema hatua kuu mbili.
Hatua kuu mbili.
Hatua ya kwanza ni kupima ukimwi. Hebu sema ukimwi.
Ukimwi.
Hiyo ni sheria ya nchi yetu na sheria ya kanisa letu, kwa sababu hawa wanafungiwa ndoa kisheria, na vibali tunaopewa sisi ya kufungisha ndoa tunapewa leseni kwa ajili ya ndoa na vifo, na tukimaliza kufungia kopi tunapeleka serikalini. Kile kitabu tunacholeta yenye stakabadhi au yenye cheti cha ndoa lazima iwe na kopi. Tajiri au maskini asimwangalie tena Salome.
Ndio. Amen.
Tusimame tuwaombee. Sina maneno mengi leo, kule mbele shuhudia miale ya moto. Haleluya. Funika macho yako ili nipate kuwabariki hawa watoto wa Mungu. Lakini kabla sijabariki, nataka tu nimuulize Zakayo, kati ya hawa wasichana warembo wote wa hapa kanisani pamoja na Wakimasai kule Losunyai, je, umemwona Salome tu aitei au kuna part 1, 2 and 3? Unakuja kutujaribisha humu ndani. Niambie tu ukweli mwanangu. Bwana ni Salome tu peke yake.
Amen.
Niende kwa binti yangu. Wairaki wenzako, watu wa Hanang, watu wa Manyara, mkoa mzima wa Arusha, hujawaona weupe na weusi, matajiri, watumishi wengine mapawafu, wenye nguvu, wenye upako kule. Umemwona kijana huyu wa Kimasai anayeitwa Zakayo? Au kuna mwingine kule nyumbani kwenu anakuambia nenda tu kafanye bla bla ya dini, halafu urudi huku tuwakomoe hawa Wamasai? Kama umemwona tu Zakayo, niambie tu mwanangu, ili tuachilie upako juu yako na Mungu wa majeshi atende muujiza. Niambie.
Nimemwona Zakayo.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa. Funika macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyekuwepo pamoja na Yusufu na Maria. Wewe ni Mungu ambaye umemtuma malaika akanene neno hili mbele ya masikio ya Yusufu wakati alipoona mimba katika tumbo la mjakazi wako Maria, na akaamua moyoni mwake ya kwamba kumbe sikuwa mwenyewe, kuna mwanaume mwingine wa siri ambaye amemtia Maria mimba. Lakini mbingu ikasikia hiyo sauti na kumtuma malaika kwa Yusufu na kumwambia Yusufu, usiogope kumwoa mke wako Maria. Kumbe mbingu ilishajua sio mchumba bali ni mke. Ndio Yusufu akaamua kulipa mahari na kumchukua binti. Hata uzao utakapoanza, hata maisha ya milele yatakapoanza, katika jina la Yesu, nakaa kinyume na kila jicho katika jina la Yesu. Jicho la ukahaba, jicho la tamaa litakaloambatana na kutaka kuharibu uchumba huu, kwa jina la Yesu. Nakaa kinyume na kila sauti katikati ya watu hawa itakaharibu sauti ya Salome iliyonena, sauti ya Zakayo iliyonena madhabahuni, katika madhabahu ya Yerusalemu, katika jina la Yesu. Baba, naanza safari pamoja nao, safari ya baraka, safari ya heri, safari ya mafanikio, safari ya kulipa mahari, pesa za mahari, pesa za kiwanja, pesa za nyumba, pesa za chumba, pesa za safari, pesa za harusi, naam, na mwanzo wa maisha, katika jina la Yesu. Na wafunika kwa damu ya mwana kondoo, ili kwamba maadui wasiwaguse watu hawa. Neema ya Mungu iwe juu yao.
Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako mbele yao sasa, tuseme maneno haya. Tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, sisi ni kanisa lako, tumeungana pamoja kuwatakia heri vijana wetu, safari ya baraka, mwendo wa baraka, mwendo usiozuiliwa, mwendo wa mafanikio, mwendo wa neema ya Mungu, mwendo wa ushindi, kwa upako wa nguvu za Mungu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, sisi ni kanisa lako, tumeungana pamoja kuwatakia heri vijana wetu, safari ya baraka, mwendo wa baraka, mwendo usiozuiliwa, mwendo wa mafanikio, mwendo wa neema ya Mungu, mwendo wa ushindi, wa upako wa nguvu za Mungu, katika jina la Yesu.
Kama ni kulipa mahari, tuko pamoja naye kwa jina la Yesu.
Kama ni kulipa mahari, tuko pamoja naye kwa jina la Yesu.
Kama ni ndoa, tuko pamoja nao.
Kama ni ndoa, tuko pamoja nao.
Gharama za harusi, tuko pamoja nao kwa jina la Yesu.
Gharama za harusi, tuko pamoja nao kwa jina la Yesu.
Mwanzo wa maisha yao, maendeleo yao, baraka juu yao, amani juu yao, furaha juu yao, upendo juu yao, na nguvu za Mungu juu yao, katika jina la Yesu.
Mwanzo wa maisha yao, maendeleo yao, baraka juu yao, amani juu yao, furaha juu yao, upendo juu yao, na nguvu za Mungu juu yao, katika jina la Yesu.
Tunasimama kama kanisa kinyume na waharibifu kwa jina la Yesu.
Tunasimama kama kanisa kinyume na waharibifu kwa jina la Yesu.
Waharibifu wa maneno, waharibifu wa matendo, kwa jina la Yesu tunawashika mkono, mkono wa heri, mkono wa kufanikiwa katika jina la Yesu.
Waharibifu wa maneno, waharibifu wa matendo, kwa jina la Yesu tunawashika mkono, mkono wa heri, mkono wa kufanikiwa, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umesikia maombi yetu katika jina la Mungu Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Asante Yesu, maana umesikia maombi yetu, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kanisa lote tuseme amen. Kwa Yesu makofi kwa ajili yao wakati wanarudi.
Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Kama alivyopata neema akampata mrembo wake, na wewe utapata hiyo neema katika jina la Yesu. Na kama Salome alivyofanikiwa kupata mrembo wake wa kiume Hamsa, na wewe utapata wa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbona sijasikia amen?
Amen.
Hallelujah. Basi tufungue kitabu cha Ayubu, na ningeomba watoto sasa wawe upande mmoja, kwa sababu nilikuwa nimeandaa mashindano lakini naona muda umeenda. Tutafanya siku nyingine. Nafikiri hiyo itafaa sana siku ya watoto, sio siku ya maombi ya watoto. Itafaa siku ya watoto, itakuwa sawa kabisa katika hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, tutaenda moja kwa moja mpaka mstari wa 5.
Amen.
Mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu nisomee chap chap hayo maneno, na watoto mwe makini kusikia pamoja na wazazi. Leo utakuwa na maombi rasmi kwa ajili yao na kwa ajili ya maisha yao, kama walivyoshuhudia watumishi wa Mungu. Na mimi nimepata muda mzuri wa kukaa mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya watoto wa watoto wangu, kwa sababu wewe ni mshirika wangu, ni mtoto wangu kiroho. Kwa hiyo imenipasa pia kukaa kwa ajili yako na kuomba kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na namshukuru Mungu pia kwa binti yangu Angel kwa kuwa amepata shule, na maombi yetu afanikiwe kuendelea na masomo mpaka atakapomaliza. Na kama kulikuwa na mtu ameahidi na hajatoa kwa ajili yake, hebu fanya haraka, maana ile la imeshaenda shuleni. Na kama ulikuwa hujamalizia, malizia chap chap ili kwamba apate kupokea baraka zako. Na mpango wa Mungu huaga ni wakati unaachilia ndio wakati unachukua. Kwa hiyo kama umeahidi bado hujaachilia, na maana bado hujachukua baraka zako. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo achilia chap chap kama bado, na kama mmemaliza wote, Mungu wa mbinguni awabariki. Soma neno la Mungu kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Watoto sikilizeni, wazazi sikilizeni.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Na mimi naitwa Isaac. Na wewe hebu jitaje jina lako, unaitwaje?
Zakayo. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Na wewe uwe mkamilifu na mwelekevu. Mwambie jirani yako uwe mkamilifu na mwelekevu.
Uwe mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu.
Mwambie jirani yako na wewe mche Mungu.
Na wewe mche Mungu. Na kuepukana na uovu.
Mwambie jirani yako epukana na uovu.
Epukana na uovu.
Mwambie tena.
Epukana na uovu.
Mwambie tena kwa sauti.
Epukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7.
Mwambie nenda na wewe ukazae hata zaidi ya 7. Kuna wengine hawataki wafikishe 7. Mwambie nenda kazae hata zaidi ya 7.
Hata zaidi ya 7.
Hallelujah.
Amen. Na binti watatu.
Binti watatu. Hello. Yaani huyu mzee amebarikiwa kweli.
Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000.
Mwambie jirani yako kabarikiwe kwa kondoo.
Kabarikiwe kwa kondoo. Na ngamia 3,000. Na jozi za ng'ombe 500. Na punda wake 500. Na watu wa nyumbani wengi sana.
Wengi sana.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Mtu mkuu.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu
Maumbu manake jamaa zao wale wa karibu.
ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao
Akawatakasa.
akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Alivyofanya Ayubu siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Hii tabia ya Ayubu ndio tabia ambayo tunataka Yerusalemu, yaani tujenge msingi wa watoto wa Mungu kama msingi wa Biblia na wazee wa imani wa zamani waliofanikiwa katika maisha yao kwa kujenga familia zao. Huyu mzee alikuwa mtafutaji kama mimi na wewe. Ana kondoo, ana mbuzi, ana ngamia, ana watu wengi, watumishi, wafanyakazi na maisha yake. Lakini hii tabia aliweka kama tabia ya mtu wa Mungu, maana alikuwa mcha Mungu katika lile taifa. Na ndio tunataka kuweka hiyo tabia. Haleluya. Kama familia au kama kanisa tunataka kujenga, kama utaweza kujenga we mwenyewe na watoto wako kabisa, familia ya watoto wako we mwenyewe. Na sisi tumeanza muda mrefu sana, lakini siku hizi mzee wa kanisa siku hizi inapoa poa bwana hiyo. Eti mama, mbona inapoa poa tena hiyo? Inabidi tuendeleze isipoe. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunakutana pamoja kama familia, tunajadiliana, tunaomba, tunakula mkate, tunamega mkate unajua na sakramenti. Alafu tunapika chakula kwenye mmoja wetu, alafu tunakula, tunaombeana. Sasa yule mtoto akafanya utundu. Katafuna bigiji, alipomaliza utamu, kaenda akavunja kipisi cha wembe namna hii. Alafu akasokotea ile bigiji. Alafu akamwambia mwenzake, unaona hii bigiji yani ni tamu lakini usitafune. Ukipokea tu meza. Sasa mwenzake akaja tena akamwambia funika macho, na akafunika macho. Panua mdomo, akapanua mdomo. Nikikupa tu hii bigiji umeze. Ameshatafuna, imeisha piu ule utamu. Na kwa sababu ni agent, hajui kule shuleni kama yuko na agent. Anataka ateketeze, angamize maisha ya yule mtoto. Kasokotea wembe. Kwa ulafi wa yule mtoto. Hebu watoto semeni kwa ulafi. Semeni kwa sauti. Semeni kwa sauti. Kwa ulafi wa yule mtoto kapanua mdomo. Kweli kawekewa ile bigiji kameza. Ilipofika tumboni, wakati tumbo linaanza kusokota chakula, mtoto akaanza kusikia ikichana, kasikia ikichana, kasikia ikichana. Damu ilipojaajaa kule tumboni, kawakimbiza hospitalini. Mungu alivyojalia, wale wazazi walikuwa na uwezo kidogo. Kwa hiyo walipomkimbiza tu kule, akaambiwa apimwe ile damu chap chap anayotapika na amulikwe tumboni kuna nini. Kumulika tumboni moja kwa moja wembe ukaonekana kwa ultrasound sijui au kwa x-ray sijui. Ilipoonekana wazazi wakaulizwa, huyu mtoto vipi? Kwa hiyo ilibidi moja kwa moja mtoto apelekwe kwenye operation. Maana akitaka kutapika ule wembe, si unajua wembe ni mkubwa mkubwa, kwa hiyo ikikaa hivi haitoki, haipandi, inakuja hivi inarudi, inakuja hivi inarudi. Kwa hiyo ilibidi yule mtoto apasuliwe, atolewe ule wembe. Kutoa ule wembe ikatolewa na makamasi ya Big G. Kuja kuangalia yale makamasi ya Big G ina damdamu, ina kausausa, halafu na wembe. Ndio mtoto akaulizwa, maana ni mkubwa mkubwa tu kama miaka 10 hivi. Akaulizwa akasema ni fulani ndiye amempa. Ilipojulikana tu, wazazi wakamhamisha yule mtoto kwenye shule, akamhamishia shule nyingine, kaendeleza uagent. Sasa utundu wa ulafi wa mtoto hajafundishwa na wazazi kwamba usiombeombe kila kitu njiani, usimezemeze, usile ile kila kitu unayopewa shuleni. Hata akileta chips amefunga kwenye nailoni, usiombe, kula ushibe nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ayubu anajua yamkini kuna mmoja mtundu.
ambaye atavutwa tu na dunia, atavutwa na watoto wengine, atakosa, atatenda dhambi, atamkufuru Mungu moyoni. Anampa sadaka, anampeleka madhabahuni, wanamuombea, anatoka kwenye hilo janga. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wazazi, sikia, mtoto wako ni maisha yako. Mwambie jirani yako, mtoto wako ni maisha yako. Maisha yako ya baadaye yatakuwa salama unapowaandaa watoto wako. Saa hii nikizeeka kabisa kwa sababu ya watoto wangu, sitakosa chakula na sitakosa huduma. Hebu sema amen. Na wewe kijana ambaye bado hujazaa watoto, ni lazima pia tuombe kwa ajili yako. Na leo tutaomba kuanzia kwenye miaka 18 mpaka moja kwa moja wadogo. Haleluya. Na wewe ambao una 18 kwenda juu, tutakuwa pia na maombi rasmi kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kugusa kiuno chako, kugusa tumbo lako, ili kwamba Mungu akujalie uje uwazae watoto watakao kufaa katika maisha yako. Mtoto wako ni mshale ambao umewekewa kwenye upinde. Wewe ndio inatakiwa uandae ule mshale. Lazima unoe mshale wako. Lazima upake mafuta mshale wako, isishike kutu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uhifadhi mshale wako kwenye podo, usivunjike. Maana ndio mshale utakaorusha mbele ya adui yako. Adui njaa, adui shida, adui matatizo, adui tabu ya hii dunia. Kwa lazima mshale wako unoe. Unoe kwa elimu, unoe kwa chakula, unoe kwa matibabu, unoe kwa kumlinda, unoe kwa maombi, umwandae kwa ajili ni askari atakayepambana mstari wa mbele kukukomboa, kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kati ya makanisa yangu yote kule Ngarenebo ni mchungaji, lakini alianza kutiwa dawa akiwa mdogo kama huyu. Primary yote ni dawa tu ya maombi. Baadaye nikamchukua nilipofukuzwa na baba yangu kwa sababu ya kuokoka, nikamchukua. Kwa nikakaa naye mpaka nikajua ana mbegu ya Mungu ndani yake. Nikampeleka chuo cha Biblia. Baadaye nikamuoza, kapata mrembo wake. Baadaye nikamwachia kanisa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa ni mbegu, lazima kutia dawa.
Amen.
Alafu kuna mbegu zingine, kwa sababu kule shambani kwetu kule Mlandizi tumewakuta watu wanaotesha, wanatia mbegu kwenye maji ili wote haraka. Haleluya. Kwa hiyo tunapowaombea watu au watoto ni kama tunawaweka kwenye maji, tunawaweka ndani ya Roho Mtakatifu. Ukiwapanda popote wanaota haraka. Haleluya. Kwa hiyo hila ni makundi. Shetani analeta hizo hila kuharibu watoto kwa sababu ya makundi. Wale anaotembea nao, anaokaa nao, anaocheza nao, iwe ni mpira, iwe ni rede, iwe ni chochote wanaocheza nao. Lazima kuna kideri mle. Kwa mtoto wako anapokuja jioni kabla ya kwenda kulala, lazima uangalie ile tabia yake. Jina la Bwana libarikiwe. Uanze kumbadilisha mtoto wako kutoka kwenye hiyo tabia kwenda tabia nyingine. Uanze kumkanya. Kiswahili cha mtaani kilichojaa matusi ndani yake. Michezo ya nyimbo za mtaani. Kwa mfano juzi nimesikia serikali inashusha uongozi wa shule fulani, wanashusha madaraja au wanawaondolea ile heshima ya kuwa walimu wakuu kwa sababu ya kupeleka kale kawimbo Kazuchu. Wangapi wamesikia kale kawimbo Kazuchu? Mimi siwaingilii wasanii kwa sababu ni wajumbe tu. Mpaka leo ni rafiki yangu. Juzi amenipigia ananiambia, mchungaji uko wapi? Nimemisi maombi yako. Nikamwambia hata kwenye simu yatafika huko Ngarenaibo kwa jina la Yesu. Anaambia nimeshastaafu. Nikamwambia ishia sasa kwa Yesu umalizie vizuri mwenzangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitoto cha kike kidogo namna hii, alafu kinakiangalia cha kiume, alafu kinamgeukia hivi, alafu kinamfanyia. Hebu sema she. Wanaanza kujifunza vituko wakiwa shuleni. Badala ya heshima wanajifunza vituko. Nikaanza machozi tu, nikasema Mungu. Na ni mwalimu la kitambi liko na lisuti lake katikati, livumbi limetimuka mpaka juu, halafu lenyewe nikasema she. Hii shule ina kitu. Na wakike naye yuko kule anawaangalia wale watoto, anawasukuma naye anajigeuza geuza huko. Limama lizima. Unaona maajabu wanaokutana kwenye hii dunia watoto wetu. Sasa usipowaombea kuondoa ule utando, kuondoa hizo sauti, kuondoa hayo maneno, mtoto anatumbukia moja kwa moja, anaona ni mtindo wa maisha, anateketezwa na mambo kama haya, anazama.
Akiwa mkubwa tu anakuambia wewe dadi umeshakuwa mzee, wewe huwezi mambo watu achie sisi. Anakuacha nyumbani, anatorokea kwenda klabu usiku. Hebu sema hiyo ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hiyo ni hila ya kwanza mtoto wetu anakutana nayo. Hila ya pili ni katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, kuna majini, kuna mapepo, kuna ufalme wa giza unaotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu analeta ufunuo ili kwamba tupate kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Na kila mtoto unayemuona hapa sasa, kati ya hawa wote wa Yerusalemu, ndani yao kuna nyota. Sema nyota yangu ni baraka zangu. Sema nyota yangu ni maisha yangu. Kwa hiyo nyota inaonekana iking'aa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Mariamu anaenda kujifungua, mtoto anatoka tumboni pap, nyota yake ikaanza kung'aa mashariki. Hata wanajimu, watu ambao walikuwa hawajaokoka lakini ni watazama nyota, ni wabashiri, watu ambao wanajua kwenye nyota, nyota hii inaashiria mfalme, na wakaanza kutafuta inaenda wapi, maana tumeona mashariki na sisi twende tukashuhudia hiyo nyota imeenda kwa nani. Kwa hiyo alipoenda kushuhudia wakakuta nyota imepanda kwa juu, inamulika kwenye lile hori la ng'ombe. Kwa hiyo anatokeza hivi kwenye ile familia, kule nje ndio anakuta mtoto na mama yake, mtoto amelazwa kwenye hori la ng'ombe, ndio nyota inatokomea angani. Ndivyo ilivyo ndani katika ulimwengu wa roho wa watoto wetu. Kile kipawa chake cha toka kuzaliwa kinaonekana katika ulimwengu wa roho iking'aa. Na angalia tu wakati wa mvua, wakati wa mbayuwayu, taa ikiwepo pale, mbayuwayu wote wanaacha giza, wanakuja kuzunguka ile taa. Na ndivyo nyota inavyoonekana ya mtoto wako katika ulimwengu wa roho. Mapepo hata yalikuwepo kule Marekani, mapepo akiwepo popote, wanaona ile nyota ya mtoto wako iking'aa, lazima waje waangalie nyota ndani ya huyu kijana, kama labda ni injinia, kama labda ni mwimbaji, kama labda ni mchungaji, kama labda ni daktari, kama chochote ambacho Mungu ameweka toka kuzaliwa ndani ya moyo wake, wanataka waizime. Maisha yake yanafanikiwa, maana nyota yake ndiyo maisha yake, ndiyo kipawa chake, ndiyo baraka zake, ndiyo maisha yake, ndiyo faida yake, ndiyo mafanikio yake duniani. Ndio maana anakuja usiku, unakuta mtoto anashindwa kulala. Na mzazi nisikie katika hii, wakati mtoto wako amelala, mfunike vizuri alafu muache. Wewe ukishaona anapatapata namna hii, wewe weka mkono. Ndiye mchawi unatafuta nyota ya mtoto wako, achia kwa jina la Yesu. Wewe mchawi unatafuta nyota ya mtoto wangu, achia kwa jina la Yesu. Endelea na maombi. Piga hizo roho kabisa zikae mbali naye. Na mtoto anamuona adui yake akija kabisa. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo, nimalizie kwa huo ushuhuda, nilikuwa na vitu viwili ambavyo ninaviona, viwili. Nikiwa mdogo kabisa. Na nilipokuwa mtu mzima nilikuwa namshirikisha mama yangu. Ilikuwa nikilala au nisipolala, nikiingia tu kitandani, naanza kuona watu wengi wako mbele yangu wananisikiliza na mimi naongea nao. Namwangalia yule nesi kabisa amesimama pale. Alafu lile jeshi likaja. Ananiambia unasikia tunachotaka? Wana mapanga, alafu mapanga anadondosha damu, alafu ana nguo za mgambo mgambo na viraka viraka imerukiwa rukiwa damu. Ni kama hao watu wa kichinjio au watu wa bucha. Si unaona mtu wa bucha ana mavazi kama ya mgambo, sio nyeupe sana, ni kaki, lakini ina madamu na upanga wake utafikiri ameshachinja, alafu damu ina, ndio ananiangalia kwa nguvu. Ananiambia sikia tunachotaka kukuambia, kojoa. Kwa hiyo nikaachilia pale, nifanyeje mwenzako? Yule nesi anaangalia kitanda kwa chini, maji yanadondoka chini. Wanatupa tu godoro tuembamba, kwa hiyo haiwezi kabisa kuzuia moja kwa moja. Alafu nakaa hivi, ananivulia nguo, analeta karai, anapasha maji, analeta karai, anaweka maji, analeta na sabuni, ananiambia mwanangu ingia kule ndani nikuogeshe. Anakuja yale majamaa. Ndio mwambie hivi, siwezi kuingia kuoga, nakaa hivyo hivyo. Sasa unajua anavyosema hivi, nikimwambia baba, baba anafikiri mimi ni kichaa, lakini na akili timamu kama leo leo. Haleluya. Lakini sasa wananiambia na baba hawaoni na asikii hiyo sauti. Wakaniambia mwambie ukitumbukiza tu mguu kuna tundu linaenda mpaka baharini. Kwa tutakuchukua baharini na kwenda kukunyonga huko. Mwambie hivyo.
Nikamgeukia baba nikamwambia, si unaona hiyo karai? Kuna tundu mpaka baharini. Nikitumbukiza tu miguu naenda baharini moja kwa moja unanisahau. Baba anasema, anaigiza mguu wake huko. Mbona sioni, mbona mimi sijaenda mwanangu? Tumbu. Akitoa hivi mguu naambia, wewe uendi kwa sababu hujatakiwa. Kwa hiyo uchizi. Jamani, wacheni nimtese ibilisi juu ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Hilo jeshi lipigwe katika jina la Yesu. Hebu sema lipigwe.
Lipigwe.
Sema tena lipigwe.
Lipigwe.
Kwa kuna jeshi linakuja kwa watoto wako ambao wewe huwaoni. Kuna ushuhuda mwingi tu ambao ilikuwa inanipeleka baada ya kuokoka. Nikasema acha nimtumikie Mungu, nimtese adui yangu kwa jina la Yesu, na adui wa watoto wangu na adui wa watu wa Mungu, ili wapate kuachia katika jina la Yesu. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna jeshi linalokuja kushambulia watoto wetu. Wanakuja wakati sisi hatuwaoni. Tunapata ufunuo mara kidogo sana. Na wakati wa haya maombi nimepata ufunuo mara mbili juu ya watoto wetu. Na kama mama alivyosema na tulivyoomba, ni vizuri kuendeleza hayo maombi. Kwa ninaomba wale ambao ni waombaji pamoja na yeyote atakayeguswa, Ijumaa sasa na Jumamosi iwe ni siku yetu ya kufunga. Tunaombaga Jumatano Jumatano. Alhamisi sasa tuweke maombi kwa ajili ya watoto wetu. Tuweke na Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tusifunge ili tuwe wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe ambaye huna watoto kabisa, hebu funga kwa ajili ya maisha yako, funga kwa ajili ya watoto wako watakaozaliwa. Maana huaga uzao unakuja hivi, wakati mwanaume anakutana na mwanamke huwa inatoka mbegu nyingi. Mungu aongoze mbegu zako iende kutengeneza uzao utakao kufaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo utaweka mkono kwenye tumbo lako na mwingine kwenye mgongo wake. Nilionyeshwa kuna kitu anavalishwa kama element. Hebu geuka waangalie abiria, waangalie watu wa Mungu. Nimeonyeshwa kuna kitu amevalishwa kama element. Si unajuaga element ya pikipiki inakuja mpaka hapa kwenye taya hapa. Alafu ikawa inashika mataya yake, alafu inasukuma meno yake inaanza kutokeza. Nikaona kabisa, hebu waonyeshe tusiogope mwanangu. Nikaona meno yake kutoka hapa, yani lile element linaanza kunyanyua gego lake kutoka hapa linanyanyuka kuja hivi. Na chombo ambacho ukimvalisha ili iweze kutengeneza ili gego. Mama ulisema ni ngapi? Ni shilingi ngapi? Mama alikuwa anazungumzia, sijajua ilikuwa Unaona?
Milioni 2.
Yani kile kitu cha kuvalishwa mtoto itengeneze lile gego ni milioni 2. Ambia jirani yako hiyo sio rahisi. Lakini nikaanza kuomba, yani maombi rasmi kwa ajili ya kuvunja ile element. Kwa nikawaomba wazazi ni waje nyumbani walale na mimi.
Kwa jina la Yesu, acha maisha yao, acha mioyo yao, acha roho zao, kwa jina la Yesu, acha roho zao, acha mioyo yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maadui wa maisha yao, maadui wa moyo wako, maadui wa mwili wake, maadui wa maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, acha roho yake, toka ndani yake, toka ndani yake, funguka kwa jina la Yesu, acha roho yako, acha moyo wake, acha roho yako, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha maisha yao, acha mioyo yao, acha roho zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha ndani, kwa jina la Yesu, acha nafsi, acha nafsi, toka ndani, ninakupiga kwa mioyo ya moto, kwa mioyo ya moto, kwa mioyo ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha maisha yao, acha mioyo yao, acha maisha yao, kwa jina la Yesu. Wapige, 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 mwili wake, acha roho yake, acha maisha yake, acha moyo wake, acha nyota yake, kwa jina la Yesu, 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 acha maisha yake, acha roho yake, acha moyo wake, acha mwili wake, nyota yake, kwa jina la Yesu, bariki maisha yako, kwa jina la Yesu. Shakatala,